Vikiwakumba wanawake na watoto wao. Kwa sababu nikisema na watoto wao, maana yake inawezekana hakijamkumba mwanamke yeye moja kwa moja, lakini kikumkumba mtoto wako maana yake kimekukumba wewe mwanamke. Na mwanamke yenyewe hasa huyu mzazi mama. Baba kitamkumba, lakini athari yake baina ya baba na mama kwa mama inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inakuwa na waathiri wanawake wetu wa Zanzibar. Na hii inasababishwa na nani? Waliosababisha hali hii bahati mbaya sana ni baba zetu, ni kaka zetu, ni waume zetu, wajomba zetu, babu zetu, walimu wetu, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali, ndio ambao wanasema wanasababisha changamoto hii. Wanasababisha kwa maana kwamba miongoni mwao, sio wote, ndio ambao wanafanya vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na kwa hata wanawake. Wako ambao wamekuwa wakikumbana na udhalilishaji ndani ya nyumba zao, kwa maana kwamba anapigwa na mume wake, tunasema ile domestic violence ambayo inafanyika udhalilishaji ndani ya nyumba. Sasa na sisi tujitathmini kwamba je, hichi ambacho kinafanyika ndani ya nyumba zetu ni sahihi? Na je, turipoti vipi? Kwa hiyo tuombe sana katika hili basi kwamba inawezekana ambaye anafanyia vitendo hivyo udhalilishaji yeye anashindwa kuripoti, lakini wewe ambao umezunguka upo jirani, basi toa taarifa. Sisi wizara yetu tuna namba ya bure ambayo ni 116, inapokea taarifa zote za matukio ambayo yanahusiana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Ukitupigia tu basi tutafanyia kazi. Na tunashuhudia kwamba wananchi wanashirikiana sisi katika hilo kuona tunalifikia.